Shilole. Samahani nakuomba. Shilole ni miongoni mwa wanawake na waheshimu sana, kwa sababu miaka yote yeye amekuwa akipambana kwenye kutafuta riziki. Shilole ni mfano wa kuonesha dada zetu kwamba kila kitu kinawezekana, hata uwe jinsia gani. Shilole ukimzungumzia sasa hivi unamzungumzia anapokuwa na mtu kwenye mahusiano, yani ule mtu anamchuna yeye, sio yeye anachuna tena, yani ule mtu anamchuna Shilole. Baba Levo licha fedha zake zote amekuja hapa akitoka okote tena kwa Shilole. Lakini sio kazi nyepesi, especially kwa mwanamke, na lazima tumuunge mkono, lazima tumsupport sana. Wote sisi hapa tunajua ugumu wa dada zetu wanapitia kwenye kutafuta, lakini dadangu Shilole, mimi nakuheshimu sana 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 sana. Unaendelea kuonesha kwamba kila kitu kinawezekana, na siku zote nakwambia kwenye support yoyote nipo. Ukinitafuta ukinikosa, mfuate jamaa yule assistant wangu, yule ndio PA wangu jamani. Ukinikosa yeye yes, na mimi nakuheshimu sana, na tunakutegemea Wasafi Festival. Nataka tukienda kila mikoa, sio msanii tukachelewa kutoka au kufika ajala. Tunataka watu tule tujumuike, tule tujigaragaze.
Pigeni basi, pigeni hata makofi. Unajua sio swala dogo. Unajua tajiri anaposema jambo, alafu ukiangalia Nasibu Abduli Diamond ambaye ndio icon yetu wa Tanzania, anapokuambia namkubali mtu fulani, ina maana hajapepesa macho na hatujatoka hapa, tumetoka way back, hustling tumezipita pamoja. Kwa hiyo ningependa kuona kelele nyingi sana, kwa sababu ukweli ni kwamba mapito yangu na mapambano yangu wananchi mnayajua, uongo kweli? Tunapambana. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Nasibu, tulia, tulia. Oya brother, ushakuja kunitafuta, tulia tu. Nishakutunza sana mbwa wewe, ushakula hela zangu mpaka dakika hii unakula. Niwe mkweli, nimshukuru sana Nasibu. Tumetoka mbali kwa kweli. Maisha ni safari ndefu. Usimkatie mtu tamaa. Mimi na Diamond tulipotoka ni mbali sana. Wengine hawa ndo kama alivyosema mwanzo, majenzi hawaelewi. Tutaanza kuwapostia na TBT ili wao wanaelewa. Diamond ni mfano mzuri sana kwa wasanii wakubwa kwenye nchi yetu. Namba moja Diamond. Mimi hapa ndo nasema, na huo ndio ukweli. Nani anataka kubisha? Diamond ameweza kuibadilisha silver kuwa dhahabu. Na ni ukweli ndio Diamond, mimi namuita Diamond. Diamond Platinum. Ukisema platinum lazima useme platinum. Umeona ni mabeng platinum. Una bang like this. Unaelewa? Platinum. Yes. Huyu blaza Mungu ambariki na hajawahi kuniacha, mashallah. Mwenyezi Mungu akutunze na kuombeaga tu uhai. Mimi nakuombea tu uhai na afya, kwa sababu licha ya mimi unasaidia a lot of people. Vijana wengi wana survive kwa sababu yako. Wengi unaoona wako hapa kwa sababu yako baba. Tunakuombea uhai, tunakuombea afya, endelea kutusaidia. Mimi hapa Shishi Baby nadhani unajua nilipoanzia. Mahusiano yangu yote na Diamond unayajua. Ups and downs zote unazijua. Si unanielewa? Na nikipata mchumba mpya nakuja kwako. Unasemaje? Hapa vipi? Ah, unaniambia tutafanyaje dada? Ulipo tupo. Na kweli uongo baba? Hamna namna kwa sababu mwenye dada akosi shemeji. Diamond, Mungu akubariki, na naamini kwamba tunapoenda kwenye Wasafi Festival, kwa sababu sisi inaanza, mimi nilikuwepo na mpaka dakika hii nataka tu nikwambie mimi nafanya show kuliko Zuchu. Yaani sasa hivi nataka nikomeshe.
Wewe ni dada yake, kwa namna moja nyingine una haki ya kumzidi kwenye kufanya hivyo. Una haki, ulitangulia kabla yake. Kama kiongozi lazima ufanye hivyo. Na mimi usijipingi hilo. Lakini ukiacha tu burudani, Lakini kwa sababu dada yetu anafanya huduma nyingine, na sisi tunaiunga mkono huduma.